Their own parallel operation.
And a group of environmental conservation in Malindi Sub-County, Kilifi County, has slammed the government for allowing the transportation of baobab trees from to Georgia. The government had initially halted the exercise in November last year after a public outcry, but has now approved the movement from Tezo area in Kilifi County to Sheikh Valley Dendrological Park Limited, that's in Georgia. And the group says the government was going against its conservation policy of planting at least 15 billion trees every year. Speaking to journalists at Boothwani Beach Park in Malindi, where some trees had been felled, they also condemned the cutting down of trees in Kilifi County and are calling for disciplinary action of government officials who issue permits for cutting down trees.
Huku kwetu upande wa Coast tunajua mibuyu inaleta nini. Tuko na watu ambao wanafaidika kupitia kwa hii mibuyu, wauzaji mabuyu na kila kitu kile. Tunajua mibuyu nayo inaleta nani kadhaa. Mibuyu ina store maji na hiyo hata iko paka statistically. Lakini sasa ni sheria gani ambayo imewekwa kuhakikisha kuwa hii mibuyu ina nani? Unapata mibuyu inatolewa ndani ya Kilifi, mibuyu inapelekwa Goja. Mwananchi ambaye ni afaidike kupitia kwa hii mibuyu unapata ameachwa. Sasa serikali yetu hatujui imetegemea inamulika mwananchi ili apate kufaidika ama inajiangalia hiyo.
Tunapoongea kuwa we want a million trees for Kilifi, and the governor of this beautiful county of Kilifi anasema anataka miti milioni 15 at the end of his first term in office. Wakati hii place yenye tumesimama, it is under the county government of Kilifi, na tuna shida ya kuwa miti imekatwa mahali ambapo kila wakati, kila mwezi tunakuja tukipanda miti.
Jamanini, tumkumbukeni Wangari Maathai. Alitusaidia akasema tusikate miti, na ukiangalia miti ni uhai. Miti inaleta mvua, miti inaleta kivuli, lakini cha kutusikitishia sisi ni kuwa twapanda miti watu wakata. Iweje? Kwa nini? Na kwa nini wakate miti? Tunataka kujua kama ni kaunti imesema ama ni serikali. Sisi wanyonge tutafanya nini? Tutapanda wao wakikata. Lakini saa hizi ifike mwisho jamani. Kuna huyu mzee alipanda huyu mtu, tumepata historia yake ni mtu umekaa miaka 50 na amefariki. Huyu mtu mimi saa hizi pia nimepanda hii miti, si kwa mimi nitafaidi, wajukuu ama vitukuu vangu watakuja faidi. Je, hivi sasa miti mkikata, nyinyi watoto wetu wajukuu zetu hawatopata miti, hawatopata yale matunda ya miti.
This group so that we can plant 1 million trees per year to call back the rain.